Njendebe mbwenu unyenane iwe. Sheno.
Baba. Sema kara dudu.
Kara dudu.
Imba tena.
Kara dudu.
Tena.
Sijatambua kwamba nyinyi
Mwambie aseme tena anaitwa
Anaitwa Gara.
Beba nguruwe hizi zote.
Tatizo ni
Pamoja na kenge kama hii. Peleka kambini.
Nini jamani? Tatizo nini?
Haina haja kuuliza.
Tatizo nini?
Wewe. Fuvu.
Yes mkuu.
Hitaji ashughulikiwe huyu kama kawaida yetu. Na nione ile alama nyekundu. Tuko pamoja?
Ndio mkuu.
Fanya kazi.
Kara dude.
Yes boss.
Na huyu ni nani?
Huyo ndio ile panya ilikuwa inazuia usipate chakula chako boss.
Shit. Wewe. Sehemu naingia mabala wasitaji kinyaragosi chote kuingiza mguu wake. Sasa leo ni siku yako mwafaka kupata zawadi yako ambayo ulikuwa unaitumikia siku zote.
Usimuue mume wangu.
Naomba usali sala yako ya mwisho.
Usimuue mume wangu. Usimuue mume wangu. Usinishike. Mungu, Mungu, Mungu. Jamani, mbona mna huruma nyie jamani? Mmemuua nini mume wangu? Mmemuua nini mume wangu?
Acha kulia.
Jamani, Mungu wangu. Mungu, Mungu naomba nisaidie jamani.
Najua huu ni ugeni tu.
Mume wangu jamani. Usinishike, usinishike.
Kala!
Yes boss.
Kila!
Yes boss. Jamani, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Naomba utoe hii. Tupa majini.
Kweli hizo taarifa mimi zimenisikitisha sana, sawa? Lakini kwa kuwa umezifikisha katika uongozi, basi lisikupe shaka, sawa? Mimi mwenyewe nitamtaarifu mtendaji wangu wa kata na wa kijiji, sawa? Basi baada ya siku 2 nitapiga simu kituoni niwape hizo taarifa, wajaribu kutusaidia kutoa msaada zaidi.
Kwa kweli tunaomba ufanye hivyo.
Nyie kama viongozi mtusaidie. Wananchi sasa hivi wana hofu, jana kwa Jose, leo kwetu haitajulikana ni kwa nani. Kama viongozi tunaomba msaada wenu, hatuna pa kukimbilia.
Basi binti, lakini kwa kuwa umeshafikia hapa taarifa hizo, usiwe na wasiwasi na usiwe na shaka. Haya matatizo ni yetu viongozi, kalimaki sisi ndio serikali na hizi kazi ni zetu. Sawa?
Nitashukuru sana.
Basi.
Uliona? Niliona na nilitunza katika draw.
Habarini za kazi.
Nzuri afande.
Inspekta Wabi, kazi zinaendaje hapa?
Naam afande. Kikweli kazi zinaendelea vizuri.
Yeah. Sasa pasipo kupoteza muda, nimepokea taarifa kutoka kisiwani Kasenyi, ambapo taarifa yenyewe inasemekana kwamba Kasenyi imepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Hivyo basi naagizeni ninyi muweze kwenda kule kisiwani ili muweze kufanya kazi. Hivyo basi hakikisheni mnafanya kazi ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Tumeelewana?
Ndio afande.
Na si vinginevyo, hakikisheni mnaleta ripoti iliyo kamili, ikiwezekana njooni basi mnaporudi mje na waarifa. Sawa?
Ndio afande.
Tumeelewana?
Samahani afande.
Bila samahani.
Nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu swala la silaha. Naamini silaha zetu tunazo chache, kwa hiyo hili ningependa ukaliongelea.
Kuhusu hilo sidhani kama lina tatizo sana. Afande Labi, inapobidi kwenda store, chukua vifaa vya kutosha, mnaweza kwenda kujiandaa.
Asante afande.
Ndugu mwenyekiti, ni kweli kabisa kwamba ripoti zote tunazo kuhusiana na tukio lililotukia. Ila kitu kimoja tu mwenyekiti, kwa tunahitaji utupe mtiririko mzima, nikimaanisha kwamba nahitaji muhtasari mzima wa matukio ya uhalifu yanayofanyika, na hususan hasa nahitaji kuwajua wale wafanyabiashara biashara haramu, uvuvi haramu, ikiwemo pamoja na uuzaji wa madawa kulevya.
Ni kweli afande, haya matatizo huwa yanatokea mara kwa mara, lakini basi kwa kuwa vile mmeshafika hakuna shida, yataisha yote.
Vizuri.
Msiwe na presha na shaka, mambo yote yatakuwa wazi.
Sawa sawa. Ndugu mwenyekiti, kidogo naomba unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Labda pengine kabla ya kutokea tukio hili,
Sawa sawa sawa.
hakuna tukio jingine lolote ambalo la kihalifu au matukio yoyote yale ya kihalifu ambayo yaliwahi kutokea kabla hili hapa?
Kweli matatizo matatizo yanatokea mara kwa mara, lakini kwa vile mpo basi msiwe na presha, yote yatakuwa wazi na yataonekana.
Ya, vizuri sana.
Pamoja na hayo, tulikuwa tunaomba kwamba mtu yeyote atakayefanya uhalifu katika hichi kisiwa, tulikuwa tunaomba taarifa zake.
Hawa watu wameleta swala la kufuatilia uhalifu na matatizo yanayotupata, alafu mimi nashangaa kwamba niwape taarifa za wafanyabiashara haramu na madawa ya kulevya pamoja na mambo tofauti tofauti. Sasa yanahusu nini wakati wamekuja kufanya kazi za mhalifu kama hao? Hizi taarifa ngoja nje nimpigie simu nimwambie mtendaji wangu wa kata.
Sielewi.
Jielewi? Kwa nini?
Sababu biashara yenyewe imeshakuwa ngumu.
Wewe utafanyaje? Mimi mwenyewe kazi ndio hivi nimeacha.
Pararirara.
Utaishije?
Parararira. Paparirarara. Parararira.
Cha kufanya Mage uangalie biashara zingine.
Karibu kaka.
Asante. Naona mnajadili.
Upo?
Nimeweza kuwasikia tu mapema huko. Biashara, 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 biashara.
Nilijaribu.
Madada zangu hao wanajadili biashara.
Umeanza.
Hapo hapo ndo nawapendeaga nyie dada zangu nyie.
Umeanza utani wako.
Endelee na mada yenu sasa. Mesikia biashara, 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 biashara. Ah, tuendelee biashara sasa kwa sababu biashara ndio vimetuweka hapa. Biashara ndio vinasababisha hadi sisi tuvae vizuri. Kaka yenu hadi kila mtu anapendeza. Nikikutana na watu njiani, fulani umependeza, asante.
Sasa nashindwa kujielewa mwenyewe kwa nini?
Sasa sikiliza nikwambie dada Margaret. Biashara vinapokuwa ni vigumu.
Margaret, Margaret, ninafurahi sana kuwakuta mkiwa mnazungumza habari nzuri Margaret. Nafurahi sana Margaret, Margaret.
Jose, umepita wapi?
Margaret, si mlango uko wazi, mlango uko wazi Margaret. Margaret, nimekuja kwako Margaret, ninahitaji unisaidie Margaret.
Wewe ni nani kwanza? Mbona sijakufahamu vizuri?
Samahani. Jose, naomba tusalimiane.
Wewe dada Margaret. Mbona siuelewi? Hii nyumba imekuwaje? Ha?
Mage, mbona wewe unakuja na kuita wewe?
Mimi sijawaelewa.
Jose ni Jose.
Sasa kama ni Jose mbona kapotea ghafla tu sasa? Mimi sijakuelewa. Unajua mimi sijakuelewa dada Margaret.
Hata mimi sielewi.
Mstari kunichanganya akili.
Uelewi?
Mstari kunichanganya akili.
Nimesema nahitaji unisaidie kitu kimoja tu Margaret. Ninaomba wewe uwe msaada mkubwa katika maisha yangu, kwa maana Margaret, nina kazi ngumu sana Margaret. Najua utajiuliza ni kwa nini nimepotea Margaret. Ni kwa sababu mimi kwa sasa si binadamu.
Ha?
Mimi kwa sasa Margaret ni mzimu, na siku zote mzimu hauna mifupa Margaret. Wanadamu, wanadamu Margaret,
Sasa wewe ndio humu ndani umefanya nini?
Margaret. Nitabadilisha maisha yako na nitayafanya kuwa kiumbe cha ajabu.
Lakini wewe sio umetupata ndani mwetu. Hii nyumba ya kwako wewe.
Margaret, Margaret, nisaidie.
Nakusaidia.
Nina kazi kubwa sana Margaret, ya kuhakikisha ninaokoa mke wangu mahali alipo, maana ameshikiliwa na watu wabaya.
Au usaidia mzimu?
Na vile vile nina kazi kubwa Margaret ya kuhakikisha ninakabiliana yote yale walionifanyia.
Unaweza kuwatambua watu wabaya?
Margaret, Margaret, ni mapema utajua. Margaret, naomba unisaidie hilo. Na yote unayoyasikia leo hii Margaret, naomba uyafikishe kwa mzazi wangu Margaret. Hakikisha unafikisha hizi taarifa kwa mzazi wangu.
Sawa.
Na wewe sasa naomba tekeleze hilo.
Ha? No, siwezi kukubali upumbavu. Mimi ndo mwanaume kwenye nyumba hii. Aje sasa.
Lakini Mage hata unaletaza wewe.
Aje.
Anakuja anataja jina lako tu.
Aje.
Au una njama naye?
Hapana, lakini si anafahamiana na mimi, yule ni Jose.
Uje sasa uone.
Wewe kaka unyamaze.
Sikubali upumbavu, aje sasa.
Unyamaze kaka wewe, mbona
Nasema aje, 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 aje. Ndio nitambua kama mimi nani.
akiondoka unaongea?
Aje. Niongee aje, nimesema aje sasa. Tuje sasa, uko wapi uje?
Wanadamu, wanadamu, panga lako si solution, na wala panga lako sio silaha ya kunizuia mimi kufanya kile ambacho naweza nikakufanya kwako. Sasa Margaret, nimekwambia sijaja kwa ubaya, bali nimekuja kwa wema. Margaret, nahitaji nikupatie namba ya simu utakayoweza kufanya mawasiliano kumjulisha baba yangu. Margaret, hakikisha unafanya hivyo. Na hiyo namba utakayoitoa ni namba ya babangu mzazi Margaret. Margaret. Wanadamu. Hiyo ndo namba utakofanya mawasiliano Margaret, na kumjulisha yote yale uliweza kuyatazama na kuyaona kwa macho yako. Kwa heri, kwa heri.
Fikiri nini humu ndani jamani? Eh?
Nakusubiri sasa uje.
Nyamaza kaka, sio muda wa kulaumu, ni kujadiliana.
Nasema aje, aje sasa.
Hakuna chai. Mdomo wako utakuponza.
Uje sasa, uje. Uje sasa.
Hapana, tujadiliane hapa tunafanyaje? Hii hali imekuwa ngumu.
Hakuna haja kufanya aje sasa. Uje sasa.
Simu yangu iko wapi? Huu sio muda wa kulaumiana. Tukae tujadili tutafanyaje. Hii hali imeshakuwa ngumu.
Dada Margaret. Haina haja ya kujadili, mimi mzimu lazima niuue.
Hautaweza. Hapa ni kutafuta simu, tupeleke ile namba ya babake.
Nasema namuua. Wewe kama utatafuta simu katafuta simu, lakini mimi lazima ni
Simu yangu iko wapi? Karibu.
Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Salamu.
Bila shaka wewe ndio Margaret.
Ni mimi, nikusaidie nini?
Mimi huyu ndiye baba yake na Jose.
Wewe ndio babake na Jose?
Ndiyo.
Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Za huko ulikotoka?
Nzuri.
Za safari.
Salama.
Baba.
Asante. Nafikiri wewe ndio uliyenipigia simu ambayo ilikuwa nahitaji nifanye haraka iwezekanavyo kufika huku kisiwani.
Ndio mimi.
Sawa sawa. Kulikoni?
Samahani mzee, kwa nitakayoyaongea.
Bila samahani.
Kwanza kabisa nina taarifa ambazo ni za kusikitisha. Taarifa zenyewe zinamhusu Jose ambaye ni mwanao wewe.
Zinamhusu? Kama zipi hizi?
Jose alikuwa ni rafiki yangu na ni jirani yangu wa karibu sana. Alikuwa hawezi kufanya jambo lolote bila kunihusisha mimi. Lakini nimeshangaa baada ya siku mbili hizi tatu Jose haonekani. Na taarifa zinazosemekana kwamba Jose amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Alipotea?
Katika mazingira ya kutatanisha.
Unaimaanisha kwamba alivamiwa labda au alikamatwa na polisi kwa kushtakiwa kosa lolote labda?
Hapana mzee. Kwa hilo hapana anayetambua ukweli. Mimi mwenyewe sitambui lolote kuhusu Jose.
Okay. Hivi nyinyi kama majirani, ni jukumu lipi ambalo umeshalichukua kuhusiana na tukio hili unalonielezea kwa sasa?
Jukumu la kwanza nilienda kwa mwenyekiti kutoa taarifa hizi. Jukumu la pili nimetafuta namba yako na kukujulisha. Huo ndio msaada mkubwa niliofanya kwa Jose, sababu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu na jirani yangu.
Okay, nashukuru kwa msaada huu. Unaweza kunifikisha kwake alikokuwa akiishi?
Bila shaka unaweza kafika. Lakini mzee, usingepumzika kwanza?
Hapana, usihofu. Ninachokiomba nifikishieni pale. Kwa taarifa hizi ulizonipa, siwezi nikanywa maji wala nikapata chakula ikiwa sijafika sehemu husika.
Haya, haina shida, tutafika.
Asante.
Mwenyekiti, habari za tangu jana.
Ndio. Asalamu, salama, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Habari yako mwenyekiti?
Salama bali.
Mwenyekiti, habari za kazi?
Asalamu, karibu.
Mwenyekiti, umefikia wapi?
Kweli tangu jana, tangu tuachane jana, nilijaribu kuchukua vijana wangu na vile vile na viongozi wenzangu, tukajaribu kuzunguka maeneo ya Mbarambara, hatukuweza kufanikiwa chochote, na mpaka sasa hivi bado vile vile wengine wako nazunguka, sijaletewa taarifa.
Sawa sawa. Mwenyekiti, muhtasari huu tumeupitia. Nafikiri mambo mengine tutaendelea,
Nimeona kweli yako sawa. Hadi mmefanikiwa na wenye timba.
na wenye timba tumewabaini kwamba hapa wanapatikana na wanaendelea kufanya uvuvi wao huu haramu.
Sawa basi, kulingana na mlioniachia jana, wahalifu wote na wenye biashara haramu wote wako humu.
Wako vizuri sana. Sasa kwa kuwa tumewapata, moja tuliobakia, tunahitaji kuambatana wewe na sisi ili kuwafikieni wale ambao wanahusika na kazi hii.
Hakuna shida, hakuna shida.
Hakuna jambo jingine tena lilobakia, ila nipende tu kukuambia kwamba tutaendelea kuwa na wewe bega kwa bega mpaka mwisho wake.
Basi hakuna shida.
Ndio mwenyekiti, kwa heri.
Basi nashukuru.
Kazi njema mwenyekiti.
Haina shida.
Haya.
Haya.
Ah, my friend. Upo?
Nipo.
Leo bado unapiga piga vya business. Mambo vipi?
Narekebisha hapa.
Vipi bwana?
Bana tupo.
Natoka yesterday jana. Eh?
Nipo.
Yaani hapa nimetoka kwenye mwaro nimeshauza samaki zote zote zimeenda Uganda. Yaani leo jana nilikuwa na hela na leo kidogo nimeuza milioni 20. Aise vipi za jana?
Bana. Sharobaro wa Kiaya nakukubali sana.
Eh bwana, yule demu niliyompata yesterday, mtoto wa Kisukuma anajua mapenzi ya hatari. Hakuna cha Mwaya, Muganda, Msukuma, sijui yule ni Msukuma sawa. Hakuna cha Mkongo, Mzaire, sijui nini. Hamuna, mtoto anajua kuzungusha kiuno. Mtoto anavyotembea, mtoto kwanza jicho lake utafikiri nani panya imebanwa na mlango.
Lakini hapa kisiwani kuna mademu wengi.
Hey, yule mtoto kwanza first alivyoniruka, alivyoniangalia, akaniambia Sharobaro vipi? Akanishika.
Lakini sio mimi.
Mfano yani kama akaniambia vipi, akiona ngozi kama ya nani ya paka.
Ni mfano.
Yule mtoto ni mzuri yule.
Mwanangu tunatibuana sasa.
Mtoto anatembea hivi, unajua ushaonaga mtu anafiga hapa, yani lile figa lake sawa, amekuja hivi afu tembea yake anatembea vya hivi, yani anatembea vya hivi. Muone mwanamke anatembea vya hivi, yani ni hatari. Yule mwanamke sijawahi kuona Tanzania nzima. Mtoto mweupe akikushika vya hivi unasikia raha.
Unaleta matani sasa.
Hebu niambie sasa wewe, vipi yule demu yule wa jana aliokuachana nao pale disco?
Unavyoniambia hivyo unanikumbusha mbali sana, napata machungu.
Sawa. Wapi ziwani tulivyokuwa juzi anga?
Namzungumzia yule mtoto wa kike.
Yule white.
Hey,
Yule mwenye nywele za kizungu.
tuliniacha naye pale disco.
Alright.
Yaani nilimwaga bia. Mtoto akatumia. Nikamuonesha uwezo.
Yaani subiri, ulimwagaje? Ulizimwaga zikamwagika chini au uliweka mezani?
Si ndio msemo wa kwetu kisiwani hapa, niliweka mezani.
Sawa.
Akaja akatumia. Nikatumia uwezo wangu kumuonesha kama nina pesa.
Kama unaelewa watu wa visiwani wana hela.
Lakini aliniaga, ngoja mimi niende kujisaidia haja ndogo.
Wewe.
Alivyoingia bafuni sikumuona tena.
Alikimbia.
Alikimbia.
Alikuingiza mjini. Unajua sikiliza. Kwa hiyo maana yule demu alikuchengera, aliescape.
Yaani alienda.
Alikuchengera.
Nilitoka makavu, sikupata kitu.
Mtoto wa mjini. Sasa akuchengera ni.
Sasa nakwambia hivi, mimi kwa maamuzi yangu popote nitakapomuona.
Yule mwanamke wewe ni mweusi sana. Huyu sana we.
Wewe dada wewe. Mwana mlete hapa, mlete.
Nimfuate.
Mfuate.
Nimlete eja. Dada we. Mambo. Nani anasema anakuita. Kuita. Huyu hapa.
Wewe chizi nini?
Eh?
Eh? Wewe ni chizi?
Yaani michizi. Yaani dada unanitukana mimi wewe mimi mchizi mimi.
Wewe naona wewe ni taira.
Sawa, Taira anakuita.
Wewe binti.
Alimwaga, alikunywa pombe zote, fanya mambo.
Unanifahamu mimi?
Kuntura chini hakuelewi.
Hii sura hujawahi kuiona mahali popote. Sasa ninachosema, sina haja na wewe tena. Naomba nipe pesa yangu.
Hey.
Toa pesa, toa pesa.
Naomba unipe pesa yangu.
Utoe pesa.
Hebu na wewe achia bwana. Nitoe pesa hii.
Usitakufoka sawa. Wewe nitakukula nkuku wewe. Uchache uleta masuala ajabu ajabu umetoa kuleta za watu hapo kuleta uzaza. Wewe. Unafoka foka.
Nipe pesa yangu. Leta pesa.
Toke kwenye duara, toke kwenye duara.
Leta pesa. Leta pesa.
Piga piga.
Leta pesa. Leta pesa. Leta pesa.
Wanadamu, wanadamu,
Mimi yeye yani yeye mimi nilikuwa napita huyu ndakani haki ya Mungu.
sikiliza wewe, sikiliza wewe.
Eh?
Nyinyi ndio mnaojiita masupastaa wa kisiwa.
Hamu mimi
Nyinyi mnawaacha wazazi wenu wanateseka mahali waliko, na mnashindwa kutekeleza yale ambayo yamewaleta kisiwani na kuweza kufanya starehe na kurudi.
yani leta sawa.
Hata wewe nahitaji kuonyesha mfano wale wote wenye tabia za kipumbavu kama hizo unazozifanya kisiwani. Wanadamu, wanadamu.
Mimi simo, mimi nilikuwa naenda sokoni. Kweli cha Mungu.
Tena wewe ndiye uliyekuwa unasababisha unapiga sapoti kwa huyu mwanamke ambaye anapiga pesa.
Nisamee, nisamee brother.
Hizo pesa umetoa mwenyewe.
Sawa, brother nisamee brother. Yaani kweli kabisa brother usiniue bwana kuishi brother.
Wanadamu, wanadamu. Na wewe binti, haujaja hapa kisiwani kufanya mapenzi, umekuja hapa kisiwani kuja kujiuza na huo mwili wako.
Wewe sogea huko bwana wewe.
Huo mwili ni una thamani sana, hujaumbwa kwa kufanya vitu vya ajabu.
Mkono wako hapa na
Kumbuka wazazi wako wanateseka huko nyumbani, na kupatia onyo, nenda kawaambie wenzako wasifanye haya uliyofanya, na mkirudieni nitahakikisha mauti wenu nitauchukua. Kwaheri, kwaheri.
Mzee, sisi ni maafisa polisi kutoka katika kituo cha Ngabango na tumekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia matatizo yaliyokuta katika kisiwa hiki.
Ndiyo, ndiyo mwanangu,
Mzee, tunachohitaji kujua kutoka kwako, tunaomba utusaidie. Hapa ndipo Bwana Joseph,
ndiyo. Kulikoni?
kama tulivyokwisha kusema kwamba tumekuja kufuatilia matatizo ya Bwana Joseph, kwa sababu kwa muda mfupi uliopita tumepigiwa simu kwamba kuna bwana mmoja pamoja na familia yake wamepotea katika njia za kutatanisha. Kwa hiyo wakati tunafika hapa tuliulizia, tukaambiwa ni hapa na yule bwana alipotea ndio mmiliki wa maeneo haya. Kwa hiyo sababu kuu ya kufika hapa ni
Ni kweli wanangu, mnapotamka jina Joseph mnanipa uchungu mkali sana. Joseph ni mwanangu mimi, lakini alipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Sawa. Na kwetu sisi kwanza tunashukuru kwamba mzee, kwamba hapa ni kwa Bwana Jose, kwa sababu tulikuwa tunataka kufahamu kwamba kwa Bwana Jose ni hapa, na tunashukuru kwamba tumepajua. Kwa hiyo sisi ni serikali, tutafanya kila jitihada ili tuweze kufanikisha hili swala.
Ndiyo, ndiyo wanangu,
Usijali mzee, sababu sisi tumeamua kufuatilia hili swala na tutahakikisha tunadhibiti kila mmoja hapa kisiwani na kuepukana na masuala ya kidunia.
mtakuwa umenisaidia msaada mkubwa sana nipate hatimaye hatima ya mtoto wangu.
Usijali mzee, tupo kwa ajili ya hiyo kazi, sisi ni serikali.
Asante sana.
Okay. Nina taarifa ambazo zimenijia kutoka visiwa mbalimbali kwamba mnausumbua sana vijana wangu huko, mnasababisha biashara zangu zisifanikiwe. Lakini najua wewe ni mmoja wa wale ambao wanasababisha biashara zangu zisiende vizuri. Usijali, hebu niambie unachotaka hasa kutoka kwangu ni nini? Na mimi ndiye Ganja Man, hilo tambua.
Vizuri sana Ganja. Na biashara unaoifanya Hakika nina imani kwamba huu wakati ni wakati ambao ni mwisho sasa, kwamba biashara yako imekoma.
Hemu eleza shida yako.
Sikia Ganja man, kutokana na taarifa zako tulizozipata na tulizonazo ni kwamba kazi yako leo ni mwisho wake, kwamba imekoma, huwezi kuendelea tena na kazi hii.